la uwepo wa ndoa. Yaani ile gift it was conditional. Yaani ni sharti la ndoa.
Yaani nakupa zawadi hii ili tuje tufunge ndoa.
Yes. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba ukisoma vizuri sheria ya ndoa ni sheria ambayo inaheshimu imani za watu, yani wale kwa mfano kama Wakristo, Waislamu, wote wako accommodated, watu wanaoamini katika dini, wapagani, sheria ya ndoa inawa accommodate pia, na watu wenye mila tofauti tofauti, sheria ya ndoa ina accommodate. Sasa katika makundi haya yote kuna taratibu kadha wa kadha kwenye uchumba. Unaweza ukakuta labda ili umuoe, moja ya masharti unaambiwa kwamba ni lazima utoe zawadi hii na hii na hii. Kwa hiyo sasa sheria ya ndoa kifungu hicho namba 70 ilichokisema kinaweka wazi kwamba zawadi utakayorejeshewa ulioitoa baada ya uchumba kuvunjika iwe ni zawadi ambayo ilikuwa conditional kwa uwepo wa ndoa yenu. Lakini kama ulitoa zawadi tu kama sehemu ya kumfurahisha mchumba, kwa hiyo hivyo vitu haviwezi vikarejeshwa.
Kumfurahisha
Na napenda hapa niweke wazi wapenzi watazamaji, kuna mazingira ambayo lazima tutambue kwamba kuna zawadi ambayo inakuwa covered na sheria ya ndoa, ndio itaja ya mwaka 71. Lakini kuna zawadi au vitu vingine umetoa ambao vinaweza vikawa covered na sheria ya mikataba. Nilikuwa nasema kwamba hizi sheria mbili nitakuwa nazirejelea mara kwa mara kutokana na muktadha ambao tutakuwa tunaongea. Unaweza ukakuta, tuchukulie mfano, mpo wachumba mkajikuta mna share zile resources zenu mlizonazo.
Mfano mmechanga fedha mkanunua kiwanja,
Unakuta bwana, mimi na milioni 5, mimi na milioni 6, basi kuna kiwanja kinauzwa milioni 11. Kwa hiyo mnanunua, inawezekana mkaandikisha hata majina kwa ujumla. Kwa hiyo tunasema kwamba hizo haziwezi zikawa zawadi, na hata ikitokea uchumba umevunjika, kwa hiyo sheria ya mikataba inasema kwamba mtakuwa treated kama watu ambao mlikuwa partners, washirika kwenye masuala ya maendeleo.
washirika Na si wachumba.
Yes. Kwa hiyo sasa ikitokea kwamba uchumba umevunjika, sheria ya ndoa haiwezi kukava hivyo vitu ambavyo mlivipata mkiwa kama wachumba, isipokuwa taratibu nyingine za sheria za mikataba. Sasa kwamba tulikuwa kama wabia wawili, tulikuwa kama marafiki, tulichanga resources zetu tukakipata hiki. Kitokea sasa yale mahusiano kama wewe tu labda na mimi tu marafiki, ukiacha tu kwamba kwa sababu mchumba ni mume na mke, ikitokea mko marafiki wawili mkaamua kuchanga na mkanunua kitu, ikitokea urafiki wenu umekoma, sheria bado inawaangalia mikataba kwamba nyinyi mlikuwa mnafanya biashara in common, mlikuwa mnafanya jambo in common. Kwa hiyo mtagawana kadri taratibu za kimikataba zitakavyokuwa vinaelekeza. Kwa hiyo hilo halitakuwa covered na sheria ya ndoa. Kwa hiyo sheria ya ndoa inaeleza kwamba ili kama kuna kitu ulimpa mwanamke, kama kuna mwanamke, kwa sababu kuna wanawake wengine unakuta ili aoe labda mila zingine, dini zingine, imani zingine zinasema kwamba sharti mojawapo la awe mke na mme wako huyu siku za usoni ni lazima we mwanamke utoe hiki kama zawadi kwa mwanaume. Sasa hizo ndizo kifungu cha 70 cha sheria ya ndoa ndio kina accommodate kwamba hiyo gift iliyotolewa na mwanaume au mwanamke ilikuwa ni sharti la lazima la uwepo wa ndoa. Lakini haya mengine unayotoa tu kama sehemu ya kuonyesha upendo, sheria ya ndoa inasema kwamba hizo haziwi cover.
Tuangazie kidogo, naam, tuangazie kidogo adhabu kwa katika mazingira ambayo analazimishwa kulipa gharama ama vile vitu ambavyo amepewa kama ulivyosema, kulingana na ilikuwa ni moja miongoni mwa masharti ambayo yanaongoza kuelekea kwenye ndoa. Adhabu gani anaweza akapata?
Ya, kama nilivyosema kwamba sheria ya mikataba inaeleza kwamba inapotokea, kwa sababu uchumba Ni a contract to marry. Kwa hiyo ni mkataba kwa namna yake. Kwa hiyo ikitokea huu mkataba umevunjika, sheria ya mikataba imeeleza nafuu ambazo anaweza akazipata upande wa pili ambao umeumizwa na kuvunjika kwa huo mkataba au kuvunjika kwa huo uchumba. Kwa hiyo tunazo fidia kadha wa kadha kwa mujibu wa sheria ya mikataba. Fidia mojawapo ni damages au fidia ambazo ziko katika makundi mawili, kuna specific na general. Lakini pia kuna fidia inayomlazimisha mtu kufanya kwa mujibu wa sheria ya mkataba, inayomlazimisha mtu kufanya kila ambacho mlikubaliana, tunaita specific performance. Sasa kuhusiana na uchumba specifically sasa kuna restriction ya kipi ukidai kwa mujibu wa sheria yetu ya ndoa. Cha kwanza, unapodai damages unatakiwa udai ile ambayo umeipata, kwa maana ile specific.
Hasara,
Kwa hiyo hakuna cha general damage kama ile mikataba mingine inapovunjika sheria inakupa haki, ile sheria ya mkataba. Kwa hiyo sheria ya ndoa inasema kwamba ni lazima iwe ni pecuniary, lazima iwe ni pecuniary loss, ile sheria ile hasara halisi ulioipata baada ya kuvunjika kwa uchumba. Lazima utaprove kwamba kuna send off, kuna gharama hizi, kuna kitchen party, kuna hiki tulikifanya, zote hizi ni hasara ambazo tumezipata baada ya wewe kuvunja uchumba. Lakini kuna nafuu nyingine tumesema ni specific performance. Specific performance ni kumlazimisha mtu afanye kila ambacho mlikubaliana. Mimi na wewe tunaweza tukakubaliana, nikakupa labda milioni 1 ukalime shambani kwangu, ukachukua hela afu ukaishia mitini. Kwa naweza nikaenda mahakamani kuiomba mahakama ikulazimishe wewe ukalime. Sasa kuhusiana na swala la uchumba sasa, Sheria hairuhusu uende mahakamani wewe ulioumizwa ukalazimishe kwamba hapana, huyu anatakiwa kunioa.
Ndio, naweza kumlazimisha.
Sheria hairuhusu. Na sababu kubwa ni moja, kwamba promise to marry au mkataba wa uchumba sio mkataba wa ndoa. Na mkataba wa ndoa ni mkataba ambao unatokana na uhiari wa pande zote mbili. Na ndio maana mahakama haiwezi ikalazimisha watu waoane. Yaani sheria inaamini kwamba mkataba wa ndoa ni mkataba unaotokana na hiari ya wawili na si yeyote. Na ndio maana katika hali ya kawaida unaweza ukashangaa kwa nini watu wanahudhuria send off. Mwanaume anaenda pale mchumba, zinafanyika shamla siku ya Alhamisi. Jumamosi mnaenda kwenye harusi. Lakini bado unakuta mchungaji au padri anamuuliza upo tayari kumuoa? Kwa sababu hapo ndio utayari, ile voluntarily inapatikana. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba specific performance kwenye unapovunjika uchumba ni nafuu ambayo haikubaliki.
Asante sana. Ndio.
Na labda nieleze na jambo moja pia.
Kwa ufupi sana maanake muda na wenyewe umetuacha.
Yes, mada yetu imekuwa Yeah.
Imekuwa pana sana, naam.
Na sheria ya ndoa imeeleza wazi kabisa kwamba hizi fidia sasa au nafuu unazo, madai unayotaka kuyapeleka mahakamani kwa ajili ya kuvunjika uchumba yafanyike ndani ya mwaka mmoja.
Asante.
Kuanzia siku ambayo uchumba ulivunjika. Kwa hiyo ukikaa zaidi ya pale, kwa hiyo ni lazima sasa ufate sheria za ukomo wa madai ambazo zinaeleza kwamba kama muda ambao umeelezwa na sheria umepita, kwa mfano huo mwaka mmoja ukapita hujafungua, kwa hiyo inabidi uandike barua kwa waziri wa sheria anayehusika na masuala ya sheria nchini ukimwomba akuongezee muda.
Naam, tutakuwa na wakati zaidi siku za mbeleni kuzungumzia swala hili. Limekuwa ni swala ambalo lina mambo mengi na mambo mengi yanagusa jamii yetu ya kila siku. Asante sana Wakili Ngasa Ganja Mboje, wakili wa kujitegemea kutoka nchini Tanzania. Tulikuwa tukiangazia uchumba unapovunjika. Sheria inasema nini? Hii ni Kahawa au Chai.